Siku moja ikaja kutokea kituko kimoja usiku. Usiku wa manane tupo tumelala, afu kipindi hicho tulikuwa bado tuko kwenye hema, hatujapata chumba. Usiku wa manane tumelala bwana, ikatokea kama maji, labda mtu kakojoa kitandani. Tumelala usiku wa manane, ikatokea kama maji pale katikati yangu na yeye mwanamke, manake mtoto alikuwa amelala mwishoni kitandani, yeye kafata na mimi niko mwanzoni kitandani. Basi katikati yangu mimi na yeye ikatokea kuna maji maji usiku, pameloa kweli kitandani. Sasa mimi nilivyoshtuka hivi nikagusa yale maji, kuyagusa sasa nikajiuliza, hivi mtoto kakojoa hapa saa ngapi na wakati kalala kule mwisho? Nikagusa gusa pale kwenye maji, nikanusa labda ni mkojo. Hamna, sio mkojo, maana mkojo wa mtoto una harufu, na kama ni mkojo wa mtu mzima una harufu pia. Basi nikaamka nikagusa juu kwenye hema letu kwenye sheeting hivi, labda kuna maji yale ya umande. Si unajua umande ukiingiaga sehemu unaweza ukawa unadondoka chini, maanake inakuwa kama barafu ile inadondoka. Kugusa pale hakuna maji yoyote. Mimi nikashtuka. Kushtuka nikamwamsha yeye. Nilivyomwamsha, jibu alilonipa mwanamke, nilivyomwamsha hivi akashtuka, nikamshika mkono nikamgusisha pale kwenye maji yale, nikamuuliza haya maji yametoka wapi? Mwanamke alichonijibu aliniambia, nitolee upumbavu wako, mimi unakojoa kitandani sijui mtu mzima. Nikamwambia jamani, mke wangu, huu sio mkojo, haya ni maji. Sasa sijui haya maji yametokea wapi. Akasema nitolee upumbavu wako sijui na nini, mambo gani? Mimi nikaona bwana, isiwe kelele, acha tu niliache tu lilivyo hivyo. Basi hiyo ikapita. Ya pili ikaja ndo hivyo, nguo zinapotea, sijui nguo za ndani, viatu vinapotea, ikakaa hivyo. Ya tatu, kituko cha tatu ndo hicho, kuweka madawa sehemu zake za asili sijui na nini. Mimi hiyo kwa kweli ikawa inanipa shida, sema sikumwambia mzazi yeyote, hata mamangu sikumwambia. Basi ikaenda hivyo, mimi ikafika hatua uzalendo ukanishinda. Mwanamke nikaanza kumshtuka mwanamke, kila tukilala na yule mwanamke, mimi usiku naweweseka, nakoswa pumzi, yani ni kama mtu anayetaka kukata roho kitandani nikilala naweweseka, yani sielewi. Labda usiku huo nikimwamsha mwanamke kwamba bwana, mimi najisikia vibaya, yani niko vibaya, nakwambia mimi usinisumbue, ulale bwana, kama hutaki kulala acha tu. Mimi hiyo hali ikawa inanipa shida. Ilitokea kama mara tano namwambia hivyo mwanamke ananitukana, amki wala kusema hata nini, hamna. Lakini wakati nashtuka hivyo, kuna siku nilishtuka kama mara mbili, mimi nahangaika kwa usiku kama naweweseka, nikishtuka namkuta yeye kakaa kitandani, haongei lolote. Ilitokea kama mara mbili, ikafika hatua nikaogopa mimi, nikawa namwachia kitanda, yeye analala, naamka nakuja kulala kwenye sofa. Mimi nikilala kwenye sofa usiku sasa inakuwa shida hiyo. Yeye mwenyewe ananinunia kwamba kwani nalala kwenye sofa sijui na nini sijui mambo gani. Kamwambia bwana, mimi najisikiaga vibaya usiku, sasa nikikuamsha wewe mwenyewe hutaki kuamka, sasa nifanyeje? Acha tu nilale kwenye sofa. Nikilala kwenye sofa hiyo hali hainitokei tena, ila tukilala kitandani hiyo hali inanitokea. Mpaka ilinitokea mpaka ikafika usiku mmoja nikashtuka, nikamwambia ise, mimi sitaki upumbavu wako. Nikamfokea sana usiku huo, nikataka hadi kumpiga makofi kwa sababu nilikuwa nishamshtuka kama kuna mchezo fulani anaocheza usiku. Basi baada ya kumfokea hivyo na yeye akapandisha, mimi nikaona basi tu ngoja niwe mkimya niachane nalo. Ikaenda enda hivyo kwa hali hiyo niliyokuelezea, ikaenda ikaenda ikaenda, ikafika hatua nikaona hapana, huyu mwanamke ataniua kwa hali niliyokuwa najisikia nayo usiku. Ikafika hatua nikashindwa uzalendo, nikaona hamna, huyu mwanamke ataniua.
Manake mimi mwanamke nilikuwa nampenda, nampa kila kitu, yani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinakosa ndani, nampa kila kitu, yani maemezi yote yanayohusiana na vitu vya ndani nilikuwa namwachia. Mwanamke hela namwachia tu ya mboga asubuhi, kila kitu kimo ndani. Kama ni jiko la gesi, jiko la mafuta lipo, ina maana hata gesi ikiisha anatumia jiko la mafuta. Lakini cha ajabu nilikuwa namwachia mwanamke hela, mwanamke ananitukana kama mbwa, anasema hii hela gani unaniachia? Namwambia jamani, mimi kuacha hiyo hela unaniona mpumbavu. Kumbuka kuna watu hawapati hata hiyo hela. Pamoja na kukupa hiyo hela, kila kitu kimo ndani, hakuna kitu unachoenda kununua tofauti na mboga. Sio kwamba unanunua mkaa wala nini, mboga tu. Ananitukana sana, anasema hela gani, sijui mambo gani, sijui nini, bora nifanye kazi nitafute. Nikamwambia bwana, wewe utakavyoamua ndivyo hivyo, mimi sina la ziada, manake kama ni majukumu yangu nayatimiza, na siwezi nikatimiza majukumu yangu zaidi, yani kutimiza majukumu yangu zaidi ya uwezo wangu, lazima niende na uwezo wangu ulivyo. Wewe kama unahitaji vitu vya gharama zaidi, basi ni wewe. Ikaendaenda hivyo mpaka mimi mwenyewe nikaona shindwa. Mwanamke nikitoka zangu kazini, hata maji ya kuoga niandalie, wakati hata siku za nyuma alikuwa ananiandalia. Tukafika hatua hiyo, nikitoka zangu kazini nachukua maji mwenyewe. Wakati mwingine natoka kazini nakuta ndani hamna maji ya kuoga, naenda mwenyewe kuchota. Wakati mwingine natoka kazini nakuta mwanamke ndani hayupo, ameenda kwenye mabanda ya TV. Nikiongea ndo hivyo mwanamke ananipandia juu. Kaamua tu kunyamaza. Mimi nikitoka zangu kazini nikikuta hayupo, basi nakaa tu hapo kwa majirani mpaka aje yeye na ufunguo, afungue mlango, mimi niingie nikachote maji nioge. Nikaendaenda hivyo mpaka tulikuwa tunaishi kwa mzee mmoja, akawa ananiambia hivi, nyie mnaishije? Nikamwambia mzee wangu ndo kama unavyoona hivi. Ikafika hatua hata nguo akawa anifulii mwanamke, namwachia matumizi yote, kila kitu ndani, nguo anifulii wala nini. Ikawa hivyo basi, maisha yakaendaenda hivyo, lakini mimi nikawa nimeshachoka kwa kweli. Kama ni mapenzi nilijitahidi sana ili nimpeleke anapotaka yeye, lakini ilinishinda. Ikafika hatua nikasema hapana, sio kwa mapenzi, acha tu mimi, kama ni lawama nizibebe, kama ni dhambi nizibebe. Wewe mwanamke, mimi naachana na wewe. Akasema unaachana na mimi? Haiwezekani kuachana na mimi, nitaenda kila sehemu, nitafanya ninavyojua, haiwezekani kuachana na mimi. Nikamwambia kuachana inawezekana, manake wewe tayari nimeshazaa na wewe, utakifanya hicho kama kigezo, lakini mimi nitakuachia kila kitu ndani, nifanyeje? Niende. Akasema we nenda kama unaenda, sijui na nini. Nikaona hiyo hali mpaka nikafika hatua nikanunua hata godoro ili niame nimwache. Baada ya hapo yeye alivyojua nimenunua godoro akaanza sijui na nini mambo gani, akaanza kufoka kweli, akaanza kunichonganisha na wazazi wangu, anasema oh, siku hizi Shafi ameoa, ana mwanamke mwingine kashai. Wazazi sasa wakaanza kunipigia simu wananitukana. Wazazi wakawa wakunitukana, we mimi naangalia, yani nalilia tu moyoni, najiuliza hivi Mungu nini hichi, mtihani gani huu? Basi ikawa inaendaenda hivyo, kesi zisizoisha. Yeye mwenyewe akawa anapeleka kesi kijijini, kesi zenyewe hazieleweki, mpaka ikafika hatua ikawa ni kama ugomvi mimi na wazazi wangu kwa sababu ya huyo mke. Mpaka baba akafika hatua akaniambia, hivi wewe ulijifanya unaoa watu wanafukuza wanawake, wewe ndo unaleta mwanamke, utajijua. Basi ikaendaenda hivyo, we ikaenda hivyo mpaka mimi nikafika hatua nikashindwa kabisa. Nikasema sasa, wewe kinachokupa jeuri hapa ndani ni kwamba nakuachia kila kitu ndani kipo, hauna shida yoyote, ndio maana unasema kuondoka huwezi kuondoka wala nini. Nikamwambia sasa dawa yako ngoja ichemke, japokuwa na mtoto itabidi sasa nivae roho ya unyama. Kweli nikaivaa roho ya unyama, maana kulikuwemo na maemezi kama ya wiki 3 ndani, kila kitu kimo. Mimi nikafunga huduma kila kitu, nikawa simwachia hata hela ya kula wala nini. Akatumia akasema, he, Kama ni hela usinipe, tapata tu hela sijui na nini. Nikasema haya mama, ngoja tu mimi tuone. Wakati huo nikawa simsumbui, nikikuta hajafua simuulizi chochote, nikikuta hajanichotea maji ya kuoga simuulizi chochote. Ikafika hatua mpaka nikawa nabeba nguo zangu kwenye begi napeleka kwa dobi nafua na narudisha tena nyumbani, yaani naingia gharama za kufua nguo wakati mimi mwanamke nampa matumizi, kila kitu kipo. Anashindwa hata kunifulia. Basi kaenda hivyo, nikamfungia huduma zote, nikawa simpi matumizi, Wakati mwingine nikaanza kulala kwa mshikaji wangu ili nimkimbie yule mwanamke. Nikawa nalala kwa mshikaji wangu. Sasa hapo ndo akapata faida ya kupigia wazazi wangu, anasema Shafi ameoa, ana mwanamke sijui na nini, mambo gani? Mimi nilivyosikia hivyo nikamwambia mama. Mama akanipigia simu akaniambia, Shafi umekuaje mwanangu? Nikamwambia mama, mimi mzigo nao ubeba huku huwezi kuujua, wewe niache tu, mimi ndo ninavyojua. Akasema umeanza umalaya sijui na nini. Hata baba hapo akapiga simu akaniambia, habari zako tunazo, wewe ni malaya siku hizi umeoa mwanamke mwingine kashai, mtoto wa watu umemtelekeza. Nikamwambia kila kitu baba kinachoendelea, lakini hakutaka kunielewa. Akafikiri labda ndo hivyo, yani kama mwanamke alivyowaelezea wao. Basi mimi nikabaki tu kuugulia maumivu, kaendelea hivyo, lakini nikasema simpi matumizi, ishaamua simpi matumizi chochote. Akakaa matumizi akatumia yakaisha yaliyokuwemo. Nikasema asante Mungu. Akapiga simu kijijini kwa mamangu, akamwambia mama, Shafi hayupo, hajanipa matumizi wala yoyote, kila kitu hakimo ndani. Mama akasema isiyo shida. Bahati nzuri yule mwanamke alikuwa na bahati nyumbani kwetu, wote walikuwa wanampenda, mawifi zake, shangazi zangu, wazazi wangu walimpenda, japo mimi kwao hawakunipenda. Ndo kama hivyo nilivyoelezea mwanzo. Basi mama akasema isiwe shida, akamtumia vyakula, akamfungia mizigo, ndizi, kila kitu, vyakula na mkaa, akamtumia kwenye gari. Mimi nikasema haina shida, mama naye atatuma, itafika hatua atachoka, ataacha. Akamtumia kama chakula cha kutumia kama wiki nzima. Basi chakula kilipoisha, wakati huo tunasumbuana, nilikuwa nampa na nauli, namwambia bwana, wewe mwanamke ondoka, hataki kuondoka, wewe ondoka. Nilimpa nauli kama mara tatu hivi, anakula nauli. Basi baada ya mama kumtumia matumizi yakaisha, mama akanipigia simu akasema, Shafii, mtoto wa watu kama humtaki tena, mpe nauli aondoka aende kwao. Mimi nikamwambia mama, sio kwamba neno la nauli unaniambia wewe, hii yule mwanamke ishampa nauli mara nyingi tu, sio mara moja wala mara mbili wala mara ngapi, anakula nauli. Anasema hawezi kuondoka, atanifanyia chochote kile anachojua, lakini hataondoka. Nikamwambia sasa sitoi nauli yoyote. Basi mama akasema haya, mi yangu macho. Nikamwambia sawa. Wakati huo mimi nikawa naenda zangu kazini kama kawaida, kazi zangu zinaendelea, hela napata, ila simpi hata shilingi 100. Kaendelea endelea hivyo, ikafika hatua sasa yeye mwenyewe akaamsha mikono, akawa mpora, akasema baba Sahiri, maana tulikuwa na mtoto anaitwa Sahiri. Akasema baba Sahiri, nakuomba nisamee basi, mwachie hata mtoto wako matumizi. Mi wakati ananiambia hivyo machozi yalikuwa yananilengalenga. Alipokuwa ananiambia neno la mtoto machozi yananilenga, yaani nafikiria mtoto, naona sina jinsi, ila ngoja tu nikomae kama mwanaume, ili mradi tu niachane na huyo mama mtoto huyo. Manake mama mtoto alikuwa ananihangaisha sana, mpaka inafika hatua mwanaume mzima unalia mbele ya mwanamke unambembeleza, hakuelewi chochote. Basi ikaenda hivyo. Sasa siku moja baada ya wiki chakula kuisha alichotumiwa na mama kijijini, mimi nipo kazini, nikaona mwanamke anakuja kazini, alikuja na bodaboda. Akafika pale akaniambiaje, akanikabidhi funguo, akasema funguo hizi hapa, mimi naondoka.
Wakati huo analia, akamwita bosi wangu akamwambia, naomba umbembeleze mume wangu Shafii, sijui Shafii amekuaje, analia machozi, sijui Shafii amekuaje, mi naenda lakini bado nampenda mume wangu. Akaondoka. Baada ya kuondoka hapo, kama hatua 50 mbele, bosi akaniita akaniambia, Shafii, akamwambia na hebu mpe nauli hata ya kwenda nyumbani au hata hela ya mkate tu shilingi 2000. Mimi wakati huo nilikuwa na hasira, nikamwambiaje, bosi, nakuheshimu, ila kwa hili tanisamehe, yaani simpi hata shilingi 100, aende tu hivyo hivyo, manake nimeshachoka mzigo niliyoubeba mimi, sidhani kama ungekuwa wewe kama ungevumilia. Akaangalia ikamshinda, akaondoka. Ila wakati anaondoka akamwachia bosi wangu namba ya simu kwamba hii ndo namba yangu. Akaenda zake. Kwenda alivyoenda, mimi mwenyewe nikasema basi, asante Mungu. Japo nilikuwa naumia tena kweli, ila nikawa najikaza, nasema basi bora niumie sasa hivi nisije kuumia hata kesho. Akaondoka. Baada ya kuondoka akaenda siku ya kwanza, siku ya pili sikumpigiaga simu hata simu kumuuliza vipi umefika salama. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, baba yake na mke wangu akapiga simu nyumbani kwetu. Akamwambia babangu, akasema hivi, mwambie mwanao aje afanyeje, achukue mke wake, kama kuna kosa walikoseana aje tuongee tuyamalize, au kama hataki kuja aje afanye utaratibu wa nini wa mtoto wake, tuangalie jinsi ya kumlea. Baba akanipigia simu akaniambia kama alivyoambiwa. Nikamwambia baba, wamekupigia wewe, sasa na wewe wapigie, kwa sababu yule ni mzee mwenzako aliyekupigia hiyo simu. Mwambie hivi, mimi mtoto wao hakunishinda kumlea wala kumtunza, na nina uwezo wa kumtunza mpaka kufa kwangu, hata kama siko naye, na sio kwamba mtoto ananishinda mimi kumlea, ila ambacho sitaki mawasiliano yoyote na huyo mwanamke kuniambia habari za mtoto wala nini. Kama anajua mtoto labda ana shida, amchukue mtoto amlete nyumbani. Mimi niko tayari kumchukua mtoto kwa hali yoyote. Akasema ngoja niwaambie. Basi sijui aliwaambia, sijui hakuwaambia, hakunipa jibu. Basi ikaenda hivyo, siku ya ngapi, ya tano hapo ikaendelea, ya sita, mwanamke akamtumia message bosi wangu, anamuulizaje, habari za siku Shafia, jambo mzima? Mi nipo, mwambie na wasalimu. Bosi akaja kuniambia mke wako katuma message anakusalimia. Mimi nilichomjibu bosi, nilimjibu hivi, kwani yeye huyo mwanamke hana namba yangu? Kwa nini kakutumia wewe? Bosi alikosa cha kunijibu, akakaa kimya. Ikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwanamke yuko nyumbani, sijawahi kuwasiliana naye. Mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, mwezi wa tisa, nafsi ikanisuta, nafsi ikanisuta, nikaenda. Ila kabla ya mwezi wa tisa huo, kama miezi 7 hivi, akawa ananitumia message, anasema baba Sairi, kukaa kimya nalo nijibu sahi, nalo nijibu tosha. Mimi sikumjibu chochote, nikakaa kimya. Akatuma message, Basairi, mtoto wako anaumwa. Mimi sikumjibu chochote, nikakaa kimya kama sioni message zake. Akatuma tena, Basairi, hata kumhurumia mwanao hamna, mwanao anaumwa. Nikakaa kimya kwa sababu nilikuwa naangalia ile namba yake yule mwanamke, hasira zinanipanda tena, yani nahisi kama namuona, natamani tu nimrukie mtu nimkabe. Nikakaa kimya. Baada ya miezi 9 nafsi ikanisuta, nikaenda hadi kwao na huyo mwanamke.
Kwenda kufika pale, kabla sijafika kwao nikamkuta senta karibu na kwao, ana kibanda, wazazi walimfungulia kibanda, akawa anauza kibandani hapo vitu vya kama mboga za majani hivi, dagaa nini, matunda, akawa anauza. Mimi kufika pale nikasimama, nilienda na pikipiki na mshikaji wangu mmoja anaitwa Sajidu. Nikasimama pale na pikipiki, kusimama pale nikamsalimia pale. Kwanza nilipofika pale akawa kama ameshtuka, huyu amekuja kufanyaje? Basi nikamsalimia pale, tukasalimiana, nikamwambia basi naomba niende nipeleke nyumbani nikamuone mtoto. Mwanamke aliniuliza swali akasema, hivi wewe umekuja kumwangalia mtoto au ulikuwa kwenye mambo yako ukaona tu upite? Nikamwambia hilo sio swali la kuniuliza, mimi kikubwa nataka nimuone tu mtoto. Akasema mtoto haiwezekani kumuona. Nikamuuliza kwa nini? Akakaa kimya. Nikamwomba sana, bwana nionyeshe mtoto. Akasema mtoto hauwezi kumuona. Nikamuuliza kwa nini? Akasema yani haiwezekani. Akasema haya. Nikawasha pikipiki kuondoka. Wakati nawasha hivi pikipiki, mshikaji wangu akasema, ah, vipi imekuwaje? Nikamwambia bwana huyu ananizingua. Nikapaki tena pikipiki nikamrudia. Sasa nikaenda na hasira, namwambia bwana, kwani yule mtoto si ni mwanangu? Kwa nini simuone? Sasa kulikuwepo na watu wazima pale pembeni, wakaingilia hiyo kesi, wakasema vipi, kulikoni? Mimi nikawaelezea, wakawa wanamwambia sasa, wanamuuliza yule mwanamke, kwani huyu si ndio babake na mtoto? Akasema yeye. Kwa nini sasa simuoneshe mwanae? Hapo ndo alijirudi akaanza kufunga funga kibanda, akasema ngoja niende nikuoneshe. Tukaenda, tulivyoenda tukafika nyumbani kwao, yeye alizunguka tu nyuma kule uani, akamvishavisha mtoto vizuri, akaniletea mtoto nje hapo kwenye pikipiki, hakunikaribisha hata ndani kwao. Ah, mimi nikaona sawa, haina shida, ila kwa kuwa shida yangu ni kumuona mtoto. Nikamchukua pale mtoto nikambeba, kakaa naye kwenye pikipiki, nikawa naongea naye. Bahati nzuri pale kalikuwa kamekuwa kuwa ni kama kanaanza kamekuwa kuwa kameanza kutembea, maana kalikuwa na miaka 2 hapo. Basi manake wakati tunaachana, tuliachana 2017 mwezi wa 12, alafu mimi nikaja kwenda kule 2018 mwezi wa 9. Basi kakaacha pale kwa sababu nilikuwa na hasira wakati huo. Ah, mimi nikachukua zangu pikipiki nikamwambia bwana, mimi naenda, hata ndani sikuingia moja kwa moja, maana hakunikaribisha. Nikageuza pikipiki nikaondoka zangu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Basi siku ya Jumapili nyingine iliyofuata, wiki ya pili, nikarudi tena. Kurudi pale kaenda, ndivyoenda nikaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Yeye nikampita bandani kwake pale, nikaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwao, nikaingia. Wazazi wake sikuwakuta, nikamkuta mdogo wake wa kiume, tukamsalimia pale. Kamuuliza vipi wazazi wako wapi? Akasema wazazi wametoka. Saidi yuko wapi? Amelala. Naweza kumuona? Hamna, tumwache tusimsumbue. Basi mimi nikageuza zangu pikipiki nikarudi. Wakati narudi nikapita bandani kwake yule mwanamke sasa. Kamwambia bwana, chukua hii hela shilingi, nikamwachia shilingi 10,000. Nikasema bwana, utanunulia mtoto hata sukari. Mimi nikaenda zangu. Akaipokea ile hela nikaenda. Mimi kwenda nikatoka huko nikaenda nikarudi zangu mjini, maana yeye alikuwa ni Muleba kwao, wilaya ya Muleba, afu mimi naishi Bukoba mjini, wilaya ya Bukoba mjini. Basi baada ya hapo nikafika nyumbani, kampigia simu. Nilipofika siku hiyo hiyo sikumpigia, maana nilifika jioni. Kesho yake nikampigia simu nikamuuliza vipi Saidi anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Basi mwanamke akaanza kunigombeza wakati huo nilipompigia simu. Akaniambia sasa wewe si muda wote huo Unaniletea shilingi 10,000, sio mambo gani? Nikamwambia mama, kwani shida iko wapi? Mimi si nimeleta nilichojaliwa, haina shida ya kuanza kunitukana wewe kwamba nimeleta kiasi gani. Basi kama unaona ni hivyo, mimi nisikilete hicho. Akasema ni juu yako sijui ni na nini mambo gani. Nikamwambia bwana, wewe kama bado una hasira zako za mimi kuachana na wewe, isiwe shida, kwani kesi ni nini? Isiwe kesi, wewe kaa tu huko huko, maana mimi nishakuacha hapa, wewe fanya unavyofanya. Yaani wewe kama hata nikuolewa olewe, yani mimi sina shida na wewe. Ah, mwanamke akanitukana kweli. Mimi kwa hasira nikaona basi tu, haina haja ya kuanza kutukanana. Nikamwambia ukiona mimi nakupigia simu tena wala kukuuliza chochote wala kuja kwenu, ujue mimi sio Shafii. Basi nikakata simu kama hivyo, mpaka wa leo sijawahi kuwasiliana naye tena, yani wala sijui kinachoendelea, kata kata, sielewi chochote na mtoto. Mimi nilibaki tu kumwachia Mungu hayo yote. Niliomba maghfira kwa Mungu anisamehe kama nimemtupa mtoto. Mungu tu anisamehe, yeye ndo anajua kila kinachoendelea. Manake nilikuwa kwenye hali ngumu na yule mwanamke. Basi sasa historia yangu ndio hiyo. Ningependa kama kuna ushauri, labda mtu anishauri chochote, anaweza kunishauri, labda mimi mwenyewe ni mwanadamu, huenda kuna sehemu nilikosea kwenye hiyo ndoa, anishauri tu na apokea ushauri wowote, ila siwezi tena kurudiana na yule mwanamke kwa hali yoyote ile. Labda tu ikitokea mtoto akaja akasema, baba, mimi nimekuja, nampokea mtoto, tunampenda sana mtoto wangu, sema sina jinsi ya kufanya, yani sijui nianzie wapi kumpata yule mtoto. Labda tu itakuja itokee siku moja nionane naye, labda Mungu anaweza akaleta majaliwa yake. Kwa hiyo ndio historia yangu hiyo, ndugu yangu, basi tu inaishia hapo.
Kama tulivyomsikia Bwana Rutaya na Shafii kutoka Kagera, nafikiri umepata mawili matatu. Unamshauri nini katika hili jambo? Maanake mwisho ameomba wewe mtazamaji na msikilizaji umshauri kulingana na hayo ambayo umeyasikia. Nini maoni yako? Lakini pia tunakushauri usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Pia unaweza ukashare kwa mwingine naye aweze kuusikia mkasa huu. Asante sana. Jina langu ni Saidi Bunduki, pamoja sana.